My name's Jacom 002, the incoming member of parliament Embakasi East. Leo ndio ilikuwa siku mzuri ya maandamano. Laiti tungelijua serikali ya William Demago Ruto iko na wasiwasi, imepeleka mapolisi wote Ol Kalou. Sasa leo ndio ingekuwa siku mzuri ya maandamano, sababu hata leo mapolisi hawako Nairobi. Zile masubaru za kidnapping zote ziko Ol Kalou. Saa hii kama uko na nia ya kuiba leo ndio utaiba, sababu hata bunduki siku hizi wezi wanatumia nazo ni za majudges, ndio watu wanaiba nayo. Tunaelekea wapi kama nchi? Itakuwa vipi? Tutaelewana kivipi na hii serikali ya William Samoei Ruto? Wakati kura tu hii moja tulikuwa tunafanya benchmarking ya 2027 vile itaenda. I agree with my governor Babu Ongili Owino wakati alisema August next year 2027, ukitoka kwa nyumba tarehe 8 toka na bag, tunapiga kura, tunaenda State House. Wacha hiyo yako ati oh, ukishapiga kura ati sasa wewe my friend, tutachunga kura yetu. And I'm advising this nini remote control hii kwa IEBC chair, ulisema tusipige kura yetu picha. I can tell you without fear of contradiction, kama muko na cell, tayarisheni cell because tutapiga kura, tunapiga picha na tunaenda State House mpaka itangazwe leo usiku, na nashindwa 2027 utakimbia wapi William Ruto? Wakati Ol Kalou leo mapolisi wote, CID wote wako Ol Kalou, Amin ako Ol Kalou, lakini wakati magunzi watatu wanne walifanya ukatili hapa Kenya, hamkuwa mnapatikana. Tunaishi kwa nchi gani? Ol Kalou peke yake mapolisi ni wengi kuliko raia. William Samoei Ruto, hii kiti ya Ol Kalou kama mbunge akikufa, hii ndio faida yenye wananchi watapata. Tafadhali Mungu, chukua mmoja anaitwa David Ochieng wa Ugenya constituency, mbunge mwenye alisema parliament yeye anapitishia William Samoei Ruto bills, ile hali constituency yake Ugenya constituency is the one of the constituencies in this country yenye haina hata kitu inaitwa bank. Is the only constituency yenye ilikuwa na gari moja ya polisi huko Ukwala. Sasa tunakuomba kama wewe unaleta development hapa, mbunge kukufa, chukua ule wetu, tutakuongeza huko Ugenya. Tuko na wabunge tunataka waende na waita marehemu mtarajiwa. Unaweza chukua David Ochieng na tunakuongeza Sosa Atandi, so that by the end of the day tukuwe na development Nyanza, tuache kupewa panga, ilhali Wakikuyu wanapewa unga, wanapewa boreholes, wanapewa mattresses, wanapewa gases, sisi tunapewa panga. And I can tell you we have mini, anaitwa PS of insecurity Kenya hii, anaitwa Raymond Omolo. You are destroying Luo Nation, Raymond Omolo. You cannot tell me in Nyanza region ndo insecurity iko juu, na tunaambiwa tuko serikali, tunaambiwa Wajaluo wako serikali, na Raymond Omolo kazi yake ni kupea watoto wetu panga. Hizo pesa mnatumia mamilioni kupea watoto wetu panga, mbona msitumie kufungua hata kampuni ili watoto wetu wafanye kazi, ili watoto wetu wapate vitu zina consume? Serikali ya William Samoei Ruto ime create jobs mara tatu. Job ya kwanza ime create kazi ya gunism. Job ya tatu ime create kazi ya usangwenya. Job ya nne, job ya tatu ime create kazi ya njaa. Itakuwaje? William Samoei Ruto, we are telling you without fear of contradiction. 2027 get ready. Kama hii kitu umefanya Ol Kalou ndio utafanya 2027. Tulikuwa tunaenda kubenchmark Ol Kalou. 2027 tunapiga kura, tunaenda State House, tunaenda kungoja kura yetu huko. Tutapiga kura yetu na tutafanya hesabu.
Tutakimbizana siaka siaka hadi William Ruto atoke, sababu William Ruto akitoka 70% of my problem will be solved.